Katika jina la Yesu, amen. Praise Mungu awabariki sana washirika wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena tumefika vizuri, na kwa sababu tunaenda kuanza semina yetu leo, siku ya kwanza ambayo itasindikiza na programu yetu ya maombi ya kufunga kwa wiki nzima. Nikuombe wewe uliyekaa kule, tuhamie hapa kwenye hii mstari wa katikati, wote wa upande ule, naomba uamke usogee hapa ili tukae na tuwe darasa zuri zaidi kwa ajili ya mafundisho. Katika wiki hili, pamoja na kumwomba Mungu kwa habari ya kutusimamisha na kutusaidia katika mikakati mbalimbali ya kanisa letu, tutakuwa pia na semina ambayo itatuvusha zaidi na zaidi, amina, na itatupeleka kwenye viwango vya juu zaidi. Na kaa kiwanafunzi. Ni kweli kuna wakati unapenda mahubiri ya msisimko, lakini tuna wakati tunakuwa na semina, na wiki hii tutakuwa na mfululizo siku 7 zote. Kwa hiyo uwe na notebook. Wakati mwingine mimi wananunua notebook mpya. Uwe na notebook ambayo ni itakuwa ya yani, sio kitu cha kupotea. Kuna wengine wanakuwa na vikaratasi, huwa nachoka nao wakati mwingine. Kakaratasi kutoka hapo unakapoteza. Jamani, haya sio matangazo. Hii ni semina inayoenda kutuvusha kama kanisa. Amina jamaa. Kwa hiyo jitahidi sana, na unapoanza leo, tunavyoendelea utaona mwenyewe Mungu anatupeleka wapi. Na mimi nimemlilia Mungu kwamba katika majira haya tusikie maelekezo ya Mungu. Amina, na uelekeo wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, basi ni heshima yangu nimuinue mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa nafasi ya kuwa na sisi kwa hili wiki ambalo tunaomba akitusindikiza kwa maombi. Sio mwingine bali ni Dr. Mashauri Michael kutoka Dar es Salaam. Shangilie Bwana wakati akisogea hapa kwa ajili ya kuanza semina ya neno la Bwana. Ongeza makofi yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya neema ya Bwana. Asante Ruvena kwa mic, zimekaa vizuri, ungeniongezea kidogo hizi monitor kidogo tu. Mungu akubariki sana kwa kazi yako njema kule.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Dar es Salaam wanawasalimia. Amen. Mtumishi amekwisha kuomba, lakini ninapenda nimshukuru Mungu kwa kusimama mbele yako, kwa sababu pia sio jambo dogo. Watumishi wa Mungu watakatifu wa Bwana wakakaa na wewe ukasimama, inabidi tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninaona kupata neema na kibali hiki Bwana, kusimama mbele za watakatifu wako, kusimama mbele zako Mungu mtakatifu. Wewe ndiye unayetupa kukaa, unatupa kusimama, wewe unatupa kunena, unatupa kusikiliza, ni wewe unayetupa kuelewa Mungu mtakatifu. Baba, vyote tunavitegemea kutoka kwako. Mungu wa rehema na Baba yetu, ninaomba ule moyo wa kujua na lile sikio la kusikia ambalo Mungu unalitaka tuwe nalo watoto wako, na yale macho ya kuona, e Bwana, ili tuone na kuelewa, tunahitaji kuponywa. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Najua Mungu utanena yaliyo yako, nasi tumejiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu utafanya, na heshima na utukufu ni zako katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaitwa Michael Mashauri, nimeoa kwa wale ambao wanifahamu, lakini mimi sasa ninaelekea kuwa mwenyeji mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani, ni mwanafunzi wa nyumbani, kwa hiyo niko nyumbani na Mungu ametupa neema ya kushiriki somo.
Somo hili lina kichwa cha somo kinasema jinsi ya kupigania na kulinda miliki zetu. Jinsi ya kupigania na kulinda miliki zetu. Kwa hiyo ni kupigania. Ile jinsi itakuwa kwenye masomo tunafundishana inakuwaje, lakini kipengele cha kupigania na kulinda miliki zetu ni jukumu letu na ndiyo kazi tutaifanya wiki hii na kuendelea. Haleluya. Kwa hiyo ninamwamini Mungu atasema na wewe vizuri kabisa, na mimi naamini Mungu atanisaidia kwenda kwa spidi nzuri ambayo mpaka mwisho tutamuona Bwana. Baadaye nilijua tutaanza Jumatano, lakini ilivyokuja kuanza leo, baadaye nimeelewa ilikuwa inapaswa ianze leo. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea na Mungu akubariki sana. Kutakuwa na vifungu vingi tutavisoma, lakini nianze kwa kusema kwamba ndugu yangu, haya ni mambo ya kwanza ambayo yadake kwenye moyo wako. Tuko katika vita, vita kati yetu sisi na shetani na mawakala wake. Hiyo tunaifahamu na haitakiwi kutoka kwenye akili zetu. Tuko katika vita, na mara nyingi Mungu ananikumbusha, ananiambia, mwanangu, mahali popote utakapokuwepo, shetani anataka ukosee. Hata ukisimama na mtu hivi unaongea, shetani anataka ukosee. Akanifundisha tena hivi jana juzi hivi, kaniongezea kitu kingine, akasema, mwanangu, ukiwa na mahusiano na mtu yeyote au unashirikiana na mtu kitu chochote kile, hata kama ni utumishi, pale shetani anatamani lile liwe lango la wewe kumkosea Mungu. Nikasema, kwa ukiona tu una urafiki na mtu huyo ni rafiki yako, urafiki ni lango. Alafu Mungu akawa ananikumbusha kwamba msisahau katika maisha yenu ile picha Mungu aliyoiweka pale Edeni ya mti wa mema na mabaya huwa inatembea na sisi kila wakati. Hata ukishika simu yako, Mungu akanambia ukishika tu simu yako kuna mti wa mema na kuna mti wa mabaya. Si unajua kwenye simu yote yamo, si ndio? Kwa hiyo katika kila mazingira Mungu akawa na train kwamba watoto wake tujue tuko katika vita, na hilo wazo likikaa kichwani mwako na ukajua, itakusaidia sana na itakuwa ni sehemu mojawapo ya ushindi. Lakini jambo lingine la kufahamu ni hili: shetani na mawakala wake wanavitaka vitu vyetu tulivyo navyo sana. Hata sasa ninapoongea na wewe, wanavitafuta, waviharibu, waviibe na wavichinje kabisa. Hata sasa hapa wanavitafuta, wanavitamani. Tena Mungu akawa ananisemesha rohoni mwangu kwamba wameviorodhesha, hata majina wanavyo, wanatamani washughulike nacho, wakiharibu, sawa sawa na Yohana 10 na ule mstari wa 10 ambapo Bwana alisema, wanangu, mwivi haji, lakini akija kazi zake ni tatu: anataka aibe, achinje, aharibu. Na tunajua shetani hana chochote anachofanya duniani. Alishakuja, yuko hapa duniani, kazi zake ni hizo tatu. Kwa hiyo Mungu akawa anatuambia, wanangu, siku zote ambazo mnaishi duniani, shetani yupo, kazi yake ni hicho, anataka aharibu vitu vyenu, aibe vitu vyenu, achinje vitu vyenu. Sasa vitu hivyo ni nini? Naomba niorodheshe tu, huna haja ya kuandika, lakini ukiweza utaandika, lakini ukavisikiliza. Vitu hivyo ni vitu gani ambavyo tunavyo? Viko vingi sana, lakini vitu hivyo ni watu wetu. Kuna watu wetu wanaotufaa, kuna marafiki wanaotufaa, wanatujenga, wanatufariji. Shetani anataka hao awaibe, awachinje. Kuna mahusiano mazuri, kuna ndoa zetu zinatufaa sana, zinatufariji, tunaona tunainuliwa kwa mambo mengi, ni njema, zinatupa amani. Hata tukitoka kule tumekata tamaa, unaona nyumbani unatiwa moyo. Wakati fulani nilichoka, nimeishiwa kabisa mwanzo mwanzo wa maisha yetu, kodi ya nyumba kesho, mwenye nyumba anasema nataka kodi, nikafika pale sielewi pa kushika, nimechoka kwa kweli, nilikata tamaa. Lakini Mungu akamtumia mwenzangu akanambia tena, akaongea kwa utani akasema, kaka, mwamini Mungu, acha hofu. Yaani aliposema yale maneno yale ya kimapenzi ya kifuraha, nikasikia nimetiwa moyo. Siku hiyo hiyo nimeenda kazini, nikarudi na 900,000 mkononi. Bwana asifiwe sana.
Nikapewa kazi ya 1,800,000 ambayo nusu na ni advance ni 900,000, na akanihesabia hapo hapo na nadaiwa 900,000. Nimerudi nikatiwa moyo. Shetani asingetamani ukae na mtu wa staili hiyo. Shetani hataki ukae na mtu anayekufariji, anayekutia moyo, anayekusaidia, anayekubeba. Atatamani akutenganishe naye, na ndiyo maana kunatokea umoja mwingi wa watu wanaofaana, unaenda ufiki mbali. Shetani anataka aharibu hata wale ndugu zako ambao wanakusaidia ni msaada, marafiki wale Wanyamwezi wenzangu wakawa na msemo wakasema, tonge zuri huwa halifiki mdomoni. Ni kwa sababu gani? Wale wote watu wa maana kwenye familia huwa hawafiki mbali. Shetani anawahi kuwafyeka, wachawi wanawahi kuwafyeka, wanawaondoa. Huo ni mpango wa shetani. Ni vitu vyetu vizuri anaviwinda, lakini pia anawinda watoto wetu. Anatamani avifyeke hivi vitoto vinavyotembea tembea, vinatutia moyo, vinakufariji. Anatamani mali zetu ziishe, anatamani amani ulionayo itoweke. Hicho kicheko ulichonacho shetani anakitamani. Kuna wachawi wanakitamani, wewe huwajui tu. Bwana atusaidie. Yaani unapopita pita unacheka cheka hivi una furaha. Wakipita wanasikia unacheka, una furaha, una raha ya moyo, utulivu na usalama, maelewano na mahusiano mazuri, umoja, ibada, huduma na kadhalika, ile biashara yako, hayo yote, bosi wako yule mzuri ambaye anakutia moyo, ambaye anakuwezesha, anakusaidia, mfanyakazi wako yule dada au kaka mzuri ambaye ni mwaminifu, shetani anatamani hata leo amfyeke, ukose watu wazuri. Tuko vitani. Bwana atusaidie. Lakini uzuri sisi ni watu wa kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini haya usikose kuyafahamu. Shetani na mawakala wake wanataka pia mipango yetu ifeli. Wako pale wanatamani tu kanisa lifeli, mipango ifeli, iharibike tu. Wanatamani maisha yetu yafeli na kila tunalolifanya life, tupate hasara, tukate tamaa, tuache kumfuata Bwana, tuache na utumishi. Ndiyo maana Petro wa kwanza 5:8-9, Petro wa kwanza 5:8-9, Baba akasema, wanangu, mnapaswa mkeshe wanangu, kwa sababu adui yenu ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze kale kakitu kazuri kanako kufariji kale. Bwana akamwambia Petro, kitabu cha Luka, naomba nisome Luka 22 ule mstari wa 31 na 32. Bwana akamwambia Petro maneno haya, akasema Simoni, Simoni. Yaani unajua akarudia mara mbili, akamwambia Simoni, Simoni. Sijui alisemaje Bwana Yesu, lakini wewe unajua unaporudia mara ya pili, si ndio eh? Alimwambia Simoni, Simoni, Shetani anasema tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Anasema anatamani, anatutaka, yaani anakuonea hamu, anakuonea hasira, akupepete, akupembue pembue, usumbuke sumbuke tu, akurusherushe kama ngano inavyorushwarushwa kwenye ungo, inainuliwa juu, inatikiswa, inapembua. Yaani anatamani asumbue sumbue, familia zisumbuke sumbuke, kanisa lisumbuke sumbuke, vijana wasumbuke sumbuke tu kwenye mawazo, wamekata tamaa, familia ziteseke, zisumbuke, mara wameachana, mara wamevurugana, mara huyu kalala kaangalia huku, mara huyu kahama chumba. Yaani kadri mnavyosumbuka sumbuka, anatutamani atupepete pepete. Tuko vitani. Yesu ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wanatamani watupembue pembue, wasumbue na watutese, waibe baraka zetu, vitu ambavyo tulishapewa tayari. Leo Mungu akaniambia, mwanangu, baraka zenu, haya mambo niliyoyataja hapo ni sehemu ya malipo ya Mungu kwa mateso ya Bwana Yesu. Kwa hiyo Bwana Mungu anamlipa Yesu kile alichopitia Yesu kwa kutubariki sisi. Nikapata huo ufunuo nikaudaka. Kumbe utajiri wangu mimi ni malipo ya Mungu kwa mateso ya Yesu.
Ndio maana alisema kwa umasikini wake sisi tumekuwa nini? Matajiri. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alafu Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Maana yake ametulipia, tunastahili kupewa amani, tunastahili kuishi maisha ya furaha. Na ndio maana naye kasema furahini siku zote, anajua alishalipia. Haleluya. Sasa shetani anataka kutuibia hivyo vitu, na tutajifunza, tutaona katika jina la Yesu. Kwa hiyo hizo baraka zetu, uponyaji, sasa kwa kupigwa kwake mliponywa. Uhuru ule kwenye Ibrania 2:14 anasema alimuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti ili atuache huru kwa njia ya mateso yale aliyopitia. Yaani jamani, usalama na kila kitu, hadi utakatifu. Yesu amefanyika utakatifu wetu. Kwa hiyo tumepewa kila kitu, lakini pamoja na hayo wako ambao watu wanaonewa na maadui hawa, na maadui wanafanikiwa. Pamoja na malipo ya Yesu na gharama hizo zote, lakini kuna watu wanaonewa na shetani amefanikiwa. Anatumia wachawi na mawakala wake, wanatumia mbinu mbalimbali, wanajiunganisha, wanasumbua kwa kutumia nguvu za giza. Sasa somo hili tutajifunza shetani anafanikiwa kupitia nini? Ndio maana jinsi ya kupigania. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Haleluya. Usikilize vizuri. Na hili somo mwanzo mpaka mwisho limebeba maelekezo ya kila mtu kivyake. Kuna mahali Mungu atasema na wewe. Hata mimi Mungu alisema na mimi. Na somo hili nilipata nilipokuwa najiuliza maswali. Kwa nini A B C D? Nikiwa hapa hapa baada ya kujafunga chuo. Ni kwa nini A B C? Mungu akanipa vizuri sana. Hapo akasema haya, pita humo mwanangu. Nikagundua na Mungu kanisukuma niseme na wewe, na ni mpango wa Mungu. Sema amen. Watu hawa sasa, shetani na mapepo wapo kila mahali na wanafanya kazi kwa kushirikiana kabisa kabisa, na wanatumia mbinu za siri kabisa, na wanajichanganya. Wengine wanajichanganya, anakuja hadi unamwajiri nyumbani mwako, na mpango unaweza ukasukwa ukamwajiri mtu ambaye mpango umesukwa kwa ajili yako, ukakaa naye ndani kabisa, ukamweka dukani kabisa. Wako wamejichanganya, na wengine hata makanisani wamejichanganya, na wengine wakajichomeka mpaka mbele kabisa, wakakaa mahali pale, lakini kusudi lao wanawinda vile vitu vizuri tulivyo navyo. Lakini pamoja na hayo yote, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Juzi tulikuwa nasikia ushuhuda wa mama mmoja, kumbe ana mfanyakazi pale yuko ndani, kumbe yule ni mchawi amekusudia kuwatandika. Tena kuna hiyo siku sasa amekusudia kuwatandika saa ya chakula. Sasa huku mbele tutajifunza mbinu fulani ambayo ilimsaidia. Saa ya chakula anajua hamwezi kuomba zaidi ya maombi, Baba tunakushukuru kwa chakula, si ndio? Saa hiyo hiyo akatega bomu. Roho Mtakatifu akasema haiwezekani, nipo kwa ajili yenu, kama ambavyo leo yupo kwa ajili yetu. Mama akasema funika chakula, nasikia kuomba. Alipoanza kupiga maombi, aliomba hata kula wakula, wakashangaa aliyekuwa ameandaa ile skadi hawezi kutembea. Usiku huko anasikia habari mtoto anataka kuondoka arudi nyumbani. Kuja kuingia chumbani mwake wanakuta kuna damu zimekamuliwa hivi. Mungu aliwaokoa. Na hizo siku walikuwa wanaumwa ugonjwa unaofanana, watu watatu wanne kwenye familia, ugonjwa unaofanana. Wamejipenyeza, lakini ni watu wa Mungu wale. Watu wa Mungu walishinda, lakini wako wanaoshindwa. Sasa tunataka tuone shetani anafanikiwa kupitia nini. Sasa kuanzia hapa anza kunisikiliza tena vizuri. Sentensi hii nitairudia rudia sana. Mafanikio yao hao shetani pamoja na wachawi na hawa wanaojipenyeza, wala kujipenyeza hatutakiwi kuogopa. Nilimsikia mwalimu wetu mmoja wapo anayetufundisha, tulikuwa tunajadili mada ya mpinga Kristo, akasema wala hamhitaji kuogopa mpinga Kristo kwa sababu ameandikwa lazima atakuja, hatubabaishi, si ndio? Shetani kuwepo hatubabaishi. Tatizo tu ni yale mambo yetu ambayo tutajifunza. Na mzee mmoja alikuja kuhubiri kanisani kwetu, akasema kuna mtu alimwambia mtumishi, nimemwona shetani pale mlangoni, yaani nikasimama. Akamwambia, sasa anafanya nini mlangoni?
Shetani kuingia ndani sio tatizo. Shetani kuwa naye huku tunaimba na kuhubiri sio tatizo, kwa sababu wapo, si ndio? Tatizo ni mianya. Sasa sikiliza, mafanikio yao makubwa, yani hawa maadui zetu, shetani na mawakala wake, yapo katika matobo na mianya ambayo watoto wa Mungu tunaifungua, ama kwa kupuuza au kwa kutokujua na kuna kutokuelewa mbinu zao. Na tutaenda vizuri. Mungu hajatuweka tusielewe mipango ya shetani, tunaijua, ila kuna vitu fulani fulani vinasababisha ambavyo mimi nimesikia huku ndani kwa uwezo wa Roho niseme ni matobo, ni mianya ambayo watoto wa Mungu wanaifungua, na lengo la hii semina tutaziba hiyo mianya katika jina la Yesu aliye hai. Tutaziba kabisa. Na pia ujue vita tulionayo hii ambayo tunaipigana sisi, ikiwa maadui watafanikiwa kuiba kitu kimoja, wanarudia na kingine. Mungu aliniambia Mashauri, usimkubalie shetani aibe kitu chako. Akiiba kimoja, anasema kumbe huyu jamaa huwa anaibiwa, anarudia kingine. Hapo ukisema bwana, acha ngoja niachane na huyu, achana naye kwa sababu ameshaharibika huyu, sikiliza, mtafute rafiki mwingine, na huyu atakuja ataibiwa, kwa sababu kashakujua wewe ni mtu wa kukata tamaa. Kuna wakati akikubana, akikusumbua sana, unaachilia, anarudia kingine. Alafu akaniambia Mashauri, ukienda ukamnyang'anya shetani kitu alichoiba, anakuogopa, harudii tena kingine. Uko tayari kumnyang'anya? Usimwachie hata shilingi. Siku moja msezi wangu aliota ndoto ikanitia moyo sana. Aliona wachawi wako kiwanja cha jirani, wanataka kuruka wapite juu ya nyumba yangu. Sasa mmoja akawa anaogopa, amesema mimi nabii sipiti kwenye ile nyumba, mwenye nyumba ni mkali sana, mimi sitaki. Wanamwambia pita juu, anasema sitaki, mwenye nyumba mkali sana. Nikanitia moyo, nikasema kumbe bwana, itakuwa kuna mmoja alitandikwa. Kwa hiyo wakitandikwa mmoja vizuri, huwa wanaambiana kwamba yule sio wa kuchezea. Na akija mmoja akifanikiwa, wanaambiana, wanasema tunaweza kwenda kwa sababu tulishafanikiwa. Sasa Mungu atusaidie. Andika Yoshua 2:9-11. Katika Yoshua 2:9-11 tunaona tukio hili. Baada ya wana wa Israeli kushinda, kitu gani kilitokea? Yoshua 2:9-11, Biblia inasema, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wale, wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Hivi unaonaje hii iwe kwenye maisha yako eh? Yaani Mungu afanye, tutatafuta sampuli moja wapo katika hii wiki. Haleluya. Sampuli moja wapo inayosumbua, alafu unaishughulikia vizuri. Tutaenda mpaka tufike mwisho, utaelewa vizuri. Mpaka tufike Jumapili, Mungu atakupa kitu kizuri. Ukishughulikia ile sampuli moja vizuri, hiki kilichotokea kwa hawa watu wa Yeriko, wakayayuka waliposikia kuna wenzao wamepigwa. Wakasema hapana, hawa watu sio wa kujaribu. Nini ndicho kilimfanya Yoshua akalia akagalagala sana baada walipoenda kule kwenye kale kamji kadogo ka Ai wakapigwa, akagalagala akasema itakuwaje? Maana watatiana moyo, watasema kumbe hawa watu kuna wakati ukikomaa nao unawashinda. Akasema watakuja kutumaliza, na wewe utafanyaje kwa ajili ya jina lako? Kwa sababu alijua ikipigwa tayari hapa biashara imeisha, watajua kumbe bwana na hawa huwa wanapigwa. Lakini tukipiga watasema aise, hawa huwa hawapigiki hawa. Hofu inaingia, tunabaki salama na vitu vyetu. Bwana Asifiwe sana. Mungu atusaidie. Hata wakija wakijaribu tena watakutana na mkono wa Mungu. Sasa hawa maadui zetu huwa wanayachunguza hayo matobo, wanatafuta hiyo mianya, eneo la udhaifu ulilowahi kujikwaa, ulilowahi kuangukiepo, ulilowahi kukwama, wanataka wapite pale. Sasa kama wanajua wewe tobo mojawapo ni hasira, wanajua wewe ni mtu wa hasira, kwa hiyo wanachokifanya wanakutengenezea mazingira ya kukasirika. Hey. Ukikasirika umefungua mlango, lile tobo sasa shetani analitumia. Maana ukiwa na hasira huwezi kuomba shetani akapigwa, utaongea tu lakini utafanya chochote. Tutayaona vizuri mambo haya na Mungu atatusaidia sana. Shetani anajua wewe ni mtu wa kinyongo, ukifanyiwa kitu huachilii, unakumbuka na unashika. Kwa hiyo anakutafutia tukio ambalo linatengeneza kinyongo kwenye moyo wako. Mungu akaniambia mashauri, ndiyo maana kwenye ndoa zenu wengi mnaoombea migogoro kwenye ndoa zenu huwa haziishi, kwa sababu unamuombea mume wako huku unamchukia, unaombea mke wako huku unamchukia. Huyu mwanamke ana kiburi sana, ninachoma mapepo. Sikiliza, yale mapepo hayaungui mpaka uombe usikie kumpenda kwanza, usikie kumfurahia, usikie kumhurumia, usikie kumwachilia, alafu msamehe, alafu piga shetani aliye nyuma yake, mapepo yanakimbia. Niliwahi kuitwa mahali kwenda kuombea mke wa mtu mbele ya madhabahu pale, na aliyeniita kuombea ndo mke wake. Ile siku ilikuwa mbaya duniani kwangu na kwenye utumishi wangu. Kakasirika aliyeita, njoo muombe. Una wewe mwenyewe unasikia anaomba, hasira unaziona. Sasa hamna tunachokifanya pale. Mimi kwa kweli tulibaki, Bwana tule, Bwana tule, Bwana, kwa sababu hamna tunachokifanya. Huwezi kuombea mtu uliyemkasirikia na bado una hasira, alafu unasema navunja miguu. Ndio maana miguu haivunjiki, inapata nguvu inarudi tena, sio? Funga ule mdomo, usiseme, mdomo haufunguki, ndio unafunguka, unayaachilia sasa, alafu unakata tamaa. Lakini Mungu anaweza. Shetani wanatafuta hayo matobo, na sasa tumeyashinda katika jina la Yesu. Sasa katika somo hili tutajifunza mambo makubwa matatu yatakayotuletea ushindi kwenye maisha yetu. Mambo makubwa matatu yatakayotusaidia kulinda amani yetu, kulinda furaha zetu, kulinda wapendwa wetu, kulinda ndoa zetu, kulinda watoto wetu, kulinda kanisa letu, kulinda mipango yetu. Mambo makubwa matatu Mungu atatuzungusha katika hayo, na ninaamini kuna kipointi kuhusu, kuna mahali Mungu atasema na wewe. Jambo la kwanza, ili tuweze kushinda hii vita ya kutetea vitu tulivyo navyo, jambo la kwanza, mbinu yetu ya kwanza ni kuwa na maarifa sahihi juu ya taabu tunazopitia. Kuwa na maarifa sahihi juu ya taabu tunazopitia. Hapa ndipo Mungu alipoanza na mimi. Akasema, mwanangu, mpo katika vita, lakini jambo la kwanza la kukusaidia lazima upate maarifa. Sasa hili neno maarifa litabeba vitu vingi ndani yake. Linamaanisha ufahamu, uelewa wa kwa nini napitia hali ninayopitia. Kabla hujaanza kukemea, kabla hujaanza kushusha moto, ni muhimu sana kwa watoto wa Mungu kujua kwa nini napitia ninayopitia. Na hizi ni mbinu za kawaida kabisa za kivita, si ndio? Kwa nini adui amepita? Anapitia wapi? Hilo ni swali la kwanza la kufahamu. Mungu wetu ni moto ulao. Sisi tunakanyaga nyoka na nge. Baba akasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Baba akasema shetani hawezi kutugusa, tukijilinda hawezi kutugusa. Anapitia wapi mpaka anafanikiwa? Mungu akataka kwanza tupate huo ufahamu. Mithali 11 mstari wa 9.
Mithali 11 mstari wa 9. Biblia inasema, anasema Mungu wetu, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki watapona kwa maarifa. Biblia za Kiingereza zinasema lile neno kupona linasema watakuwa delivered, watakombolewa, watatolewa kwenye hali za upotevu na uharibifu kwa maarifa. Methali 20:18. Methali 20:18 inasema, kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Shauri la akili fanya vita. Shauri la akili ni uelewa, ni ufahamu, mnashauriana, ni kitu cha kupeleleza. Ndio maana Waisraeli hata leo hawalipui tu mabomu. Wakipigwa mabomu 300 wananyamaza hata miezi mitatu hata miwili, mpaka dunia inasema Israeli kaogopa. Lakini siku akipiga, anasimama kwenye vyombo vya habari anasema, ninapiga kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu ni watu waliozoea kufanya vita kwa shauri la akili. Bwana asifiwe. Hatufanyi tu vita kiholela, na hakuna kitu kinawafurahisha wachawi kama ambavyo unapiga ambako siko. Wachawi wanacheka tena, wanakuja na nyumbani kabisa, jamani, mnaendeleaje jamani? Oh jamani, pole sana. Wewe yaani kwa kweli alikunywa maji mabaya mtoto, tumbo sasa sikuchemsha maji. Kumbe wao wanajua wamempiga vyakula vilivyooza usiku. Wewe unasema alikunywa maji, yaani wanachekelea, watakuonyesha hadi kwa daktari mzuri, maana wanajua kesho anakufa, hujajua kilichotokea. Nilienda kuhubiri kijiji kimoja, akaja mganga pale nyumbani, mimi niko ndani nikamsikia. Sasa wakati tu anakuja, roho yangu nikaona kama inaunganika na kitu, inapambana nacho kidogo. Nikamsikia anawaambia, anawalazimisha wenye nyumba wamkopeshe hela. Anasema nikopesheni hela jamani, unajua haya mambo tunasaidiana. Unaweza kuta mimi nakusaidia leo na wewe kesho mtoto akapata shida, nikamsaidia. Yule jamani mganga, mimi nikamsikia, nikanyamaza kule ndani, kaendelea na maangalizi. Usiku saa 9 mtoto alikuwa anakohoa, utafikiri sio anaumwa pumu ya miaka mingapi, anakohoa pumzi zinaisha. Wakanigongea mlango, nikaenda pale nikamwombea, nimemfungua tu, Mungu akaniconnect na yule baba, akasema alifanya kitu ili si alisema na mimi bwana, mtoto anaweza akapata shida, nikafanyaje? Nikawasaidia. Kama hakuna Mungu wangeenda au wangekuja. Jamani, mnaendeleaje? Ah, tunaendelea vizuri, ila mtoto anaumwa. Ah, anafanyaje? Anakohoa. Jamani, poleni, chukueni hata hapa kajani. Wanafurahi sana wachawi, wanafurahi sana maajenti wanapokuwepo, wanachoma vyombo, alafu nyewe mnasema yaani, unajua pale busta ile bana, busta ni ndogo sana. Sikilizeni, tutafanya vita kwa shauri la nini? Tunataka tukapige mahali sahihi kwa mafanikio makubwa. Haleluya. Methali 24:5 na 6, Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Watu wanashauriana, watu wanajua hapana kuna kitu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu ni mwaminifu sana katika hili, anatupa maarifa na kusema na sisi juu ya hali na tabu tunazopitia na mapambano tunayoyapitia. Ameahidi kwenye Isaya 30:20 na 21, akasema hata kama nitawapa chakula cha tabu na maji ya shida, lakini walimu wenu mtawasikia mnapotaka kupita njia hii au kupita njia hii, watawaambia. Lakini kwenye Zaburi 32:8 anatuhakikishia pia, akasema mwanangu, nitakushauri, jicho langu litafuatilia mwenendo wako, si ndio? Macho yangu yakikutazama nitakuonyesha njia ya kupita. Sasa tuombe hata kwenye vita hii. Vita Mungu naipitaje? Ni nini kinatokea? Kwa nini haya yananitokea? Siku Moja nikapata kazi mahali fulani kubwa nzuri, sijui kukatokea nini. Ilikuwa ni kazi za unaitwa, ilikuwa na kafungu kakubwa. Mbele kulikuwa na mkutano kanisani, na nilisema moyoni, nikipata ile hela naenda kuwanyamazisha wengine wote, natoa hela namaliza mkutano wote, na change najua nitabaki nayo. Siku ya kwanza, ya pili, tukaanza kuona viongozi wa ile timu wanaitana itana, wanaitana, hawajatulia. Mara siku ya tatu tunaambiwa jamani, kazi imefungwa, sijui kumetokea nini nini, kumbe watu wamepishana tu, kwa nini huyu kamteua huyu, kwa nini hivyo tu. Niliumia sana kule ndani ya moyo, kwa sababu pesa ile ilikuwa tayari na mipango kwa ajili ya maisha yangu na kwa nyumba ya Bwana. Niliumia sana. Siku hiyo natoka sasa, nimesharudi Dar es Salaam, natembea, nimeumia mpaka nikajiongelesha mwenyewe kwa sauti, nikasema hivi, Mungu, yule ni wewe au ni shetani? Usiku nikaona maono, nikaona jitu moja ambalo linazuia watu wa Mungu wasipate pesa. Tena watumishi ndio limewatarget, wale wenye mzigo na nyumba ya Bwana, wenye mzigo wa kutoa. Shetani anawajua mnaotoa, anatamani azuie hicho, kwa sababu kwa ajili yako injili inakwenda. Anaumizwa na wewe, anatamani apige ukose. Ndio maana utaona watu ambao wana bidii, kuna mambo wanapitia wakati mwingine, lakini sikiliza nikwambie, tunahitaji ufahamu. Mungu akanionyesha sio mimi, kuna hili dude. Nikamwambia sasa nifanyeje? Akaniambia usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo kwa kufanyaje vile, sali na kuomba na kushukuru, na tutafika huko tutapaona vizuri sana. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie. Tatizo sasa, Mungu anasema, lakini tatizo tunamkatalia. Hapo naomba upashike na Mungu akusaidie. Huwa tunambishia anapotupa ufahamu, unachopitia mwanangu kinasababishwa na nini. Sasa katika hii pointi ya kwanza kuna pointi nne ndani yake. Kuna pointi nne ndani ya maarifa. Haya mambo yanayopitia watu wa Mungu, kuna mambo manne yanasababisha tabu, shida, uchungu, vilio na maumivu na misiba. Wakati mwingine wachungaji wetu wanatuombea mpaka anatamani, yani sijui afanyeje, Mungu amruhusu labda awe na miguu sita na mikono sita, aiweke yote kichwani, anajiuliza maswali. Lakini sikiliza nikwambie, uwe na ufahamu mambo yafuatayo ndani ya maarifa. Jambo la kwanza, kuna taabu au matobo na mianya zinazotokana na kupimwa au kutwezwa. Kwenye Kiingereza wanasema trials. Kuna taabu na ugumu vinavyotokana na kupimwa au mitihani. Sasa unisikilize tu vizuri, utaelewa. Haya ni aina fulani ya majaribu ya mwanadamu ambayo yanaleta ugumu kwenye maisha, ambayo yanaweza kuwa yameruhusiwa na Mungu au yametokea kulingana na kawaida za ulimwengu. Mathalani, mtu kafiwa na mume wake, amebaki mjane, umebaki mkono mmoja wa kupambania maisha. Kuna changamoto atazipitia, si ndio? Bwana atusaidie. Kuna hukumu utakuja kwa yatima, kabaki peke yake, ni tofauti na alipokuwa na wale wanaompigania. Kuna changamoto fulani zinatokea kulingana na mazingira ya kawaida kabisa ya kimaisha. Sasa katika hali kama hiyo, siku moja Mungu aliniambia, mwanangu, kuna mambo mengine usikae kunililia niyaondoe, kwa sababu hayataondoka. Omba nguvu za kuyapita. Umeelewa nilichosema? Shetani huwa anatumia hiyo mianya ya uyatima na ujane kuwatoa watu kwa Mungu. Anawapitia hayo maisha ya ugumu fulani wanayopitia kuwatoa kwa Mungu, kuwapitisha njia za shortcut. Na sasa hivi haya yanatokea sana. Watu wanamuasi Mungu, wanaingia kwenye ma LGBTQ, Huko wanaingia vijana kwa sababu wanataka pesa kulingana na maisha magumu wanayopitia. Kuna majaribu mbalimbali watumishi wanapitia kwa sababu ya utumishi wao. Sasa mambo kama yale yasikuvunje moyo, mwambie Mungu, nitie nguvu. Unaweza kuomba yaondoke wala hayaondoki. Na Nafikiri unanielewa wewe unayepitishwa huko. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, nipe ujasiri, Mungu niwezeshe katika hilo, bado nisikuache, bado nisiache imani, bado nisisumbuliwe. Mungu atakutetea. Lakini wako ambao sasa hapa kuna yale majaribu ya Ayubu ndo yanaingia hapa. Ayubu 1:6 mpaka 12, unaweza ukaandika Ayubu 1:6 mpaka 12. Kuna Mathayo 5:11 hadi 12, Mathayo 5:11 hadi 12, watu watakapowaudhi kwa ajili ya jina langu na kadhalika, anasema furahini. Kuna tabu za staili hiyo. Lakini Mungu akaniambia, mwanangu, hata hivyo majaribu ya mimi kuwapima watoto siyaleti kwa watu mara kwa mara kwenye maisha yao, na kama yataruhusiwa basi kuna mlango wa kutokea, kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 10:12 hadi 13. Mungu hawezi kuleta jaribu akaliruhusu la kukushinda uwezo wako likaja kukuvunja moyo. Hapana, Mungu atafungua na mlango. Kwa hiyo wewe yatima na mjane, mlango upo. Hata mimi nilipita mazingira magumu wakati nasoma. Wazazi walikuwepo wakati huo, lakini ni kama hawakuwepo. Unajua kuna wazazi wapo kama hawapo, si ndio? Kwa hiyo kila kitu nikawa mimi, na wale waliokuwa na support nikaokoka, mimi nimeokoka, wakasema sasa shauri yako. Kahela nilikokuwa nimekusanya, mzazi mmoja akaugua akafa, nikatumia kale kahela kote. Siku anakata roho, ndio siku matokeo yanatoka chuo, nimechaguliwa, sina mtu. Nikaenda kuandika karatasi ya kupitisha niombe msaada, alafu nikaandika Wafilipi 4:19, na Mungu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya haja zenu. Nikampelekea mtumishi mmoja aombee, aachilie baraka ili watu wanihurumie, wanichangie. Alipoisoma akaikunja kunja, akasema mashauri bwana, akaikunja kunja akabaki nayo, alafu hakunipa hata shilingi. Akaniambia nenda, hiki ulichoandika kikatokee kwenye maisha yako. Nikaenda, leo hii nilisoma. Namshukuru Mungu kwa ajili ya yule mama. Mlango upo kwa asiye na msaada. Mlango upo, hata kuhangaika. Kaa vizuri na Mungu, mwambie Mungu nitie nguvu, najua hiki ninachopita ama ni kwa ajili ya ile hali ya kawaida ya duniani, wala uhitaji kukata tamaa. Mama mmoja kafiwa na mwanaye ambaye ndiye aliyekuwa msaada. Yule mama mtoto kafariki, mama hataki hata kufungua chumba alichokuwa analala yule mtoto. Miaka nenda, kila mkienda analia kwa ajili ya yule mtoto, kila mkienda anasema tukaombee kaburini afufuke. Sikiliza, akapata pressure, alikufa kwa pressure. Na Mungu yupo na kanisani alikuweko. Sikiliza nikwambie, kuna mambo usikae kulia yafukiwe. Omba, kuna mashimo usilie yafukiwe. Omba Mungu akutie nguvu kuyavuka. Kuna milima usilie iondoke, haitaondoka. Omba Mungu akutie nguvu kupanda. Shetani anatushindia wapi? Anakuta ulishakata tamaa, analeta mabomu kwa mtu aliyekata tamaa akavunjika moyo, anamlaumu Mungu, kumbe angemuomba Mungu nguvu. Lakini Mungu pia akaniambia haya majaribu yanaweza kuletwa kwa mtu ambaye ana majivuno. Kuna watu wana majivuno, wanadharau wenzao, wanaona wenzao hawaombi, wenzao hawana akili za uchumi. Ukifanya hivyo utajiletea majaribu haya. Mungu ataondoa neema akufundishe. Ndio yalimkuta Paulo. Paulo alipata mafunuo mengi sana. Mungu akamuwahi akamtandika mwiba. Katika Wakorintho tunasoma Wakorintho wa ngapi ile? Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 12 5 mpaka 12. Paulo anasema nilipigwa mwiba mjumbe wa shetani ili nisijivune kwa yale mafunuo niliyokuwa nayo. Akawa na maudhaifu, yeye mwenyewe anasema ni mjumbe wa shetani. Sasa mimi ninaamini wewe huna roho ya kiburi, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanapita kwenye maisha yako, yanapotea kwenye maisha yako, amani zinapotea, vurugu zinatokea, unajiuliza kumbe umeanza majivuno, unawacheka watu wa Mungu. Siku moja tulikaa mahali tukawa tunawacheka watu wa Mungu ambao hawajui kompyuta, na mimi nikiwemo nawacheka. Tunaongea, tunajua watu wanachangia changia. Nilipomaliza kucheka, roho ikaharibika. Ilikuwa muda wa chakula, Mungu akaondoa hamu ya chakula. Nikabaki sasa na haha.
Sema hivi, nikaingia kwenye maombi nikasikia, kwa nini mnacheka watu wa Mungu? Usicheke watu wa Mungu wewe uliyefanikiwa. Haleluya! Utafungulia mabaya, alafu utakaa kuomba ninakemea mabaya, kumbe yale yamekuja kwa sababu ya kiburi. Ndio maana kiburi hakitakiwi. Haleluya! Katika Kumbukumbu 8:15 mpaka 16 imeandikwa, Mungu pia aliwatweza wana wa Israeli ili ajue yaliyo ndani yao. Kumbukumbu 8:15 mpaka 16. Lakini pia unasoma Kumbukumbu hiyo hiyo 26:31 mpaka 35. Walipitishwa kwenye mambo fulani, wakatwezwa. Mungu ayajue yaliyo mioyoni, awafunue, aone walivyo. Ndio maana siku zote tutabaki na roho ya unyenyekevu. Lakini wengine huwa wanajitakia kama Daudi, yeye alisema Mungu nijaribu ujue yaliyo ndani yangu. Sasa sina wewe kama utaomba hivyo, mimi sijui. Sasa hilo ni la kwanza la kupata ufahamu. Haya ninayopitia ni nini? Mungu nifanye nini? Mungu unatakaje? Mungu nitie nguvu. Maarifa ya pili katika hilo la mbinu yetu ya kwanza, kuna taabu zinazotokana na kuanguka katika jaribu. Kuna taabu na ugumu na shida ambazo watoto wa Mungu wanazipitia kutokana na kuanguka kwao katika majaribu. Haya sasa ni yale yanayoletwa na shetani, ni majaribu ya kutuangusha. Uko kwenye simu yako, ghafla picha ya watu wanaofanya mabaya inafunguka, unajaribiwa. Ukifungua kufuatilia, unafungua mlango. Ghafla unajaribiwa na mama yule au na baba yule, kama Daudi alipomuona akajaribiwa, alipoanguka akaleta mauti kwenye familia yake, wake zake wakatembea na mtoto wake, mtoto wake akatembea na wake zake hadharani juu ya dari. Daudi ameleta mabaya, mambo ya aibu, kwa sababu alianguka alipojaribiwa. Lakini Yusufu alipojaribiwa alishinda, na yeye angeanguka habari zake pengine zisikuwepo. Kwa hiyo leo hii kuna watoto wa Mungu wanajaribiwa, alafu wanaanguka kwenye majaribu, alafu wanaficha. Sasa unaomba, mbona mali zangu zimepigwa? Kumbe ulijaribiwa kutoa rushwa ili upate mzigo. Mbona biashara haziendi? Mbona nikipata hela inapigwa inapotea? Kumbe ulijaribiwa, kuna kitu cha udanganyifu ulifanya. Ulifanya manuva, wanasema kazini, ukapata kipato kisicho halali. Kuna vitu uliiba. Kanisa moja niliwahi kwenda nikasikia kwamba sadaka zilikuwa zinapita kwa mikononi mwa watu wanne, lakini ikaonekana hesabu iliyokuwako kwa watu wa kwanza sio hesabu ya kwa watu wanne. Ina maana kati ya mtu wa pili na watatu kafanya jambo hapa. Ghafla watoto wanapigwa nyumbani. Ulijaribiwa na tamaa ya pesa, na sasa kuna mabaya kwenye maisha yako. Maombi kafunge na kufunga, lazima urudi ukumbuke ni wapi ulikoanguka. Na watu wengi watunaga hiyo kazi, tunakuja tu, naomba niombee, naomba nifanye hivi. Haya jamani, tukemee hali mbaya tulizopitia. Kumbuka ulianguka wapi. Ndio maana Mungu akaniambia mashauri. Mbinu ya kwanza kwenye vita mnazopitia, lazima ujue adui anapita wapi. Pata shauri la akili, fanya vita kwa shauri la akili. Sala ya toba ni sala ya vita. Bwana asifiwe. Sala ya toba ni sala ya vita. Unapofanya toba ya kujitakasa, unamruhusu Mungu apige maonezi ya shetani juu yako. Ndio maana kuna watu mapepo yalitoka kwa sala ya toba tu. Siku moja niko mahali, niko tu nimetoka kazini, nimechoka, niko njiani napigiwa simu, mtumishi, nahitaji uniombee tumbo. Haya, leo nimechoka, tunamwombea yule dada na kumwombea. Mimi sio nimechoka. Kwanza shuleni kwenyewe nimekemea mapepo, yaani nimechoka, nikarudi. Nimefika nimekaa kwenye kochi, yuko pale, hata kula hakupi nafasi. Sawa, ndio watumishi malipo yao, si ndio? Sasa mimi ameniambia sasa tumbo linauma, habari zake tumeshazizoea. Sasa mimi nikasimama sasa najipanga nishushe fire. Nimeinuka sasa, nina hasira ya Mungu juu ya ile pepo, ili tumbo kwa nini aliponi? Ile nataka tunianze kwa jina Yesu. Nikasikia nyamaza, kaa kwenye kochi lako, mwambie akae. Nikakaa, nikaambia muulize, mara ya kwanza kutembea na mwanaume ilikuwaje?
Nikamuuliza, akasema tulikuwa tunacheza cheza, tunakimbizana, ndio akanibaka nani aha. Alafu pale pale mtumishi nikasikia katumbo kamefanya cha. Mungu akaniambia pale katika ile damu ndiko pepo alikopitia. Nikamuongoza sala ya toba, nimefanya hivi kwa sababu nimechoka. Pepo aligaragara mwenyewe, sikumgusa, akafunguka mwenyewe, akafuta vumbi mwenyewe. Tangu siku hiyo hatukusikia tumbo tena. Ile vita ya tumbo ilifungwa kwenye anguko lake alipojaribiwa. Tunataka kwenda na maarifa. Yakobo 1:12 hadi 15. Mungu kasema hamjaribu mtu, mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Wapendwa, yale mambo yanayotushawishi yale yanatufanya tuanguke, yale yanafungua milango. Mathayo 4:1 mpaka 11. Mathayo 4:1 mpaka 11. Bwana Yesu alikuwa anajaribiwa, Mungu kanyamaza. Kama Yesu angeanguka angepata mabaya, lakini alishinda. Ndiyo maana hata leo na sisi tu washindi. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukianguka katika jaribu la shetani au la dhambi, tayari unaleta matatizo na shida. Mtu wa Mungu akiwa na dhambi moyoni hawezi kupambana na wachawi, hawezi kupambana na mapepo. Mapepo yanapata mpenyo, yale ni matobo. Hayo ndiyo matobo yanatoboa ulinzi wa Mungu. Mungu kasema anawazunguka watoto wake. Mungu kasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, malaika wanatuzunguka, nguvu za Mungu zinatuzunguka. Tunaona ile Petro sura ya Petro wa kwanza 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Hizo zinatobolewa na nini? Wachawi wanapata wapi mpenyo? Kuna yale mambo tunayoanguka. Unaletewa ugomvi, unaanguka kwenye ugomvi. Mnagombana kwenye familia, mnakuwa dhaifu kiroho. Baba kakasirika, mama kakasirika, mnaenda kwenye vipindi vya maombi, hakuna kinachotokea. Unajua kinachotokea ni nini? Shetani anajua mtu wa Mungu akiomba kuna maupanga yanakuja. Kashika kitu chako hivi, lakini huwa haachii. Unanisikiliza? Wewe wakati unaenda kwenye maombi, kakishika kwa sababu anajitumainisha. Anashangaa unajipanga, anajipanga kukimbia kuachia, anasikia fire, haoni moto. Nakata hadi katiki, anashikilia. Kumbe maombi ya huyu mtu hayana chochote. Naomba alishaanguka kwenye hasira. Jirani kakuchokoza na wewe umelipa kisasi. Kumbe hii shetani anatafuta hayo. Hayo mambo yanalenga kutudhoofisha. Samehe haraka, achilia haraka, jiepushe usiingie kwenye jaribu la shetani, uwe na nguvu. Yoshua 7:1 mpaka 13. Yoshua 7:1 mpaka 13. Biblia inasema Yoshua ameanguka analia, itakuwaje Mungu kwa ajili ya jina lako? Adui leo tunawapa visogo. Akasema ni kwa sababu mmechukua kitu kilichowekwa wakfu, mmefanya dhambi, ndio maana mnawapa visogo adui zenu na hamwezi kusimama tena. Kiondoeni hicho. Sasa ni muhimu mtu wa Mungu kapiga magoti. Hii tabu naipitia kwa sababu gani? Kwa nini utaambiwa umemchukia wifi yako, hausemeshani na wifi yako? Ndiyo maana unaombea watoto wako mpenyo haupo, kwa sababu husemeshani na mama mkwe. Umesema utakanyaga nyumbani kwake. Kuna vitu umefunga rohoni na mfanyakazi mwenzako, kuna vitu hufanyi sawa. Umeanguka kwenye jaribu fulani na umeficha, na wako wanaojua alafu wananyamaza. Kijana wameanguka, unalilia vijana, mbona anamtumikia Mungu, mbona anampenda Mungu? Kumbe kijana anafanya masturbation kwa siri, hasemi. Mimi nikifanyaga kosa jamani, huwa nawaambia wote hawa kina Thomas, huwa nawaambia wote, mpaka mke wangu, mke wangu. Hata nikiota ndoto, nimeota ndoto kuna mwanamke mwingine wa kwanza. Unajua askari wa kwanza kwenye mambo hayo ya mke wangu, maana yeye anajua uchungu, si ndio? Namwambia mke wangu, nimeota ndoto na mwanamke mwingine, niongoze sala ya toba. Inakuwaje naota ndoto hizo? Ninawaambiaga wachungaji wanabaki tu wananishangaa. Unawaambia hata 10, kwa sababu najua huku ndio kupona kwangu. Pigia Yesu makofi. Unajaribu kujiuliza, shetani anapita wapi? Shetani anafanya nini?
Ukinuna tu unafungua mlango, ukilipiza unafungua mlango. Watu wa Mungu, sasa sikiliza, wachawi na shetani na maajenti siku zote wanataka tukae na dhambi. Ndio maana watachochea vurugu tu, atafanya tu jeuri tu ili unune tu, kasirike tu. Wanaleta chokochoko mitaani, na ziko silaha za kudhoofisha, za kubomoa. Sasa za kudhoofisha zinakuja kukudhoofisha, zinaanza mbali, zinakushawishi, zinakuingiza kwenye vitu visivyofaa. Kadri unavyoenda unakuwa dhaifu, huwezi kutetea vitu vyako. Shetani akija na viharibu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu aliye hai. Usitukane, usigombane, usizini, usifanye chochote. Mungu yuko upande wetu, lakini dhambi inamuondoa. Hiki ndicho alichokifanya Balaamu katika Hesabu sura 23 mpaka 25, zile sura zile. Mimi nitasoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 14. Ninafurahi kwa sababu Mungu anawatoa watu mahali hapa katika jina la Yesu. Nitasoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, Mungu anasema hivi, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Alijaribu kufanya uchawi, akanuiza uchawi. Israeli ni watakatifu, uchawi ukadunda, yakatumwa mapepo, sadaka zikatolewa kafara, ng'ombe 7, ng'ombe tena 7, uchawi unanuizwa. Biblia inasema akatafuta uchawi, akafika mahali akashindwa. Mungu anageuza laana zinakuwa baraka. Yeye anayelaani anajikuta kaachilia baraka. Akasema, sikiliza niwape akili, kuloga tumeshindwa, kawadhoofishe. Waalikeni kwenye harusi, waonyesheni mabinti wazuri wazuri, wakae uchi uchi, wakae uchi uchi mbele yao. Waalikeni na kwenye pombe wapeni, maana ukilewa rahisi kutongoza. Wapeni na vyakula, wakaribisheni. Walipotembea na wale wanawake, ghafla mauti ikaingia nyumbani, ulinzi wa Mungu ukatoka. Haya majitu yanajua huyu alikuwa anatumia uchawi pia, alijua kanuni zao za giza. Dhoofisha kwa dhambi, tumeshindwa kuwalaani. Wewe Balaki alisema hivi, njoo unilaanie ili niwapige, si ndio? Alitaka awapige, ameshapata hofu. Hawa watu hawapigiki, walokole hawapigiki. Mlokole aliye sawa na Mungu, Mungu anaenda wapi mpaka alogwe? Mungu anaenda wapi mpaka vitu vyake viharibiwe? Siku moja nimelala na rafiki yangu, mwenzangu anakoloma mdomo huko wazi, mimi usingizi umekata. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 nikaona kitu kama tufe kwa macho kikapita kwenye pembe ya kona ya nyumba vipap, kikaja kinaelea hewani. Mimi sisikii kukemea na kiangalia, kikanipita usoni pangu. Kilipofika kwa rafiki yangu ambaye anakoloma, aliinuka akasema hivi, kwa jina la Yesu shetani toka. Alafu akalala tena akaendelea. Mimi naona kile kitu kimepigwa, nikibaki na shangaa, usingizi ukanipitia. Asubuhi akanambia, mwanangu, hivi ndivyo ninavyowalinda nikiwa ndani yenu, hata kama mmelala. Wanapitia wapi? Balaamu alijua siri, akasema wadhoofisheni, pelekea wanawake wazuri wazuri, pelekea wanaume wazuri wazuri na pesa, pelekea ulevi, starehe na anasa, pelekea wafanye hayo, wagombane, chonganisha, tafuta kamlango, pandikiza hasira, fanya hivi na hivi, weka matusi. Haya, nendeni mkawapige, watakuwa dhaifu. Hiyo ni mbinu wanaijua. Biblia inasema Balaamu alifundisha. Yako majeshi ambayo kazi yao ni kudhoofisha, viko vikosi kazi yao ni kudhoofisha, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akaniambia shetani mwenyewe anahusika kwenye kudhoofisha. Ndiye aliyemdhoofisha Eva na Adamu, alafu baadaye mapepo yakaanza kufanya kazi, roho za mauti za kuuana, watoto wao wakaanza kuuana. Shetani kazi yake ni kudhoofisha, lakini Mungu leo anatufundisha, tafuta kujua kwa nini.
Napigwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie. Kinachotakiwa ni kutokuwakubalia, tusiwaruhusu kufanya dhambi, na njia kubwa ni kupinga kabisa hiyo uovu. Na kama ikitokea umedondoka, chukua hatua haraka sana, kaseme. Kadri unavyoacha unaendelea kuharibu. Mimi kwangu jamani, fahari kwangu nikikosea ni kutubu, ni kukiri, alafu niendelee na Yesu kuliko kuficha, kwa sababu hainisaidii. Mtu mmoja aliniambia mashauri, naye nilikuwa namwambia nisema sasa mimi nikiona hivi namwambia hadi mke wangu, akasema acha mambo ya kijinga hayo, usimwambie mke wako hayo mambo atakudharau. Si bora nidharau, lakini nikipiga magoti kina Neema wanampokea Yesu, wanapona, kwa sababu kanisaidia. Bwana asifiwe. Bora watu wanidharau, lakini nikikemea shetani anaondoka, kuliko watu wa kuheshimu, ukikemea shetani anacheza. Wanaoelewa hebu wapunge mkono. Sasa namalizia kwa kusema shida ni kwamba wengi huwa hatukubali kuwajibikia yale makosa na zile hatia. Kadri Mungu anavyosema tunaficha. Daudi alikubali akawajibikia, Mungu akamsaidia. Sauli akaleta jeuri, mabaya yakamtokea. Mungu atusaidie. Katika haya ziko pointi 4, leo tumefanya 2. Natamani usikose. Mwambie na yule mwingine anayekushirikishaga mambo yake, mwambie njoo, utakutana na Mungu. Naomba usimame juu, tukamwambie Mungu tusaidie. Nataka nini leo ya mtu muombe Mungu? Mwambie Mungu, muda umeisha 12 bado dakika moja kwa mujibu wa ile saa pale. Lakini mwambie Baba, nataka useme na mimi nisaidie. Kwa nini haya ni muhimu sana wapendwa? Daudi akiwa mfalme miaka 3, njaa imeingia kwenye nchi. Daudi ni muombaji. Daudi anasema mara 7 kwa siku anaomba. Daudi ni mwabudu Mungu. Daudi mtumishi wa Mungu. Daudi ameomba, nchi yake ina njaa. Miaka 3 hakuna majibu. Ilibidi aulize, Baba kuna nini? Akawaambia wale wa Gibeoni mliwaua, lazima watu 7 wachinjwe. Kawaulizeni wanataka nini? Mungu yupo, anasikia maombi ya Daudi mtumishi siku 3. Daudi analilia, watu wanalala na njaa, kanisa alisogei, kuna mambo hayaendi. Mchungaji anaomba mpaka anachanganyikiwa, anajiuliza ni nini? Kumbe familia ya Sauli imewaua wale Ubeni wa Gibeoni. Akasema suluhisho sio kukemea, suluhisho sio kufunga, suluhisho sio sadaka. Daudi aliyajua hayo, nenda kawaulize, mrekebishe pale mlianguka kwenye kiapo chenu mlichoapa wenyewe, mkajaribiwa, mmeanguka, mkawaua. Walipowaambia wakasema tunataka watu 7 watundikwe. Walipotundikwa mvua ikanyesha. Unasumbuliwa na nini? Kwa nini? Nyosha mikono yako juu. Mungu ameahidi kusema nasi. Mungu ameahidi kutupa ufahamu. Kasema atatusemesha. Roho Mtakatifu atatupasha hadi ajayo. Nini kitanikwamisha mbele? Mungu anajua. Alikwambia atatusemesha. Funga zetu kwa nini zinakosa maana? Kwa nini? Kuna vitu natamani Mungu anifunulie. Na mimi nimepitia changamoto kadhaa, nikajiuliza maswali. Mungu akasema, mwanangu, sio kwamba sina nguvu, angalieni. Nyosha mikono tumwambie Baba. Hebu nenda mbele za Bwana tuomba. Baba Mungu, Baba Mungu mtakatifu, wewe mwenye upendo na watoto wako ambaye hakuna aliyekulazimisha uachilie ahadi zile, hakuna aliyekulazimisha umtoe mwanao, hakuna aliyekulazimisha Bwana Yesu utoe uhai wako uwe masikini ili tuwe matajiri, lakini ni upendo ulionao kwa ajili yetu. Upendo ulionao ndio uliofanya utuombee, ukasema Baba, asitutoe duniani, tukae hapa tufurahi tena, wala adui hawezi kutugusa. Ukatupa na mamlaka Bwana, baraka na uzima, furaha na amani. Ukasema tazama, ulikuja juu mbinguni kuwe na utukufu.
Na duniani iwe amani kwa watu uliowaridhia, wajae amani, nyumba zijae vicheko na furaha, ushindi siku zote, e Bwana. Lakini kwa nini, e Bwana, watoto wako wakati mwingine kuna mambo yanakuja yako kinyume? Tunaomba rehema na neema Bwana, useme na kila mmoja Baba, useme nasi e Bwana, ufunulie na watumishi watusaidie, tuone ni kitu gani kinakwaza, ni ukwazo gani ambao shetani amewafundisha watu wabaya wanaotaka kutupiga na kutuangamiza. Ule ukwazo waliouleta, tusaidie Bwana kugundua, tusaidie kujua ni nini, kwa nini. Mungu, tunataka kushinda Bwana, tunataka kuvuka Bwana, tunataka kupita, vijana wetu wapite, mabinti zetu wapite, na sisi mtumishi wako tupite, kanisa livuke Bwana, tuone utiisho na nguvu zikitembea kwenye maisha yetu, tuone matokeo ya kufunga kwetu, tuone matokeo ya kuomba kwetu, kama kina Esther walivyoona, kama kina Danieli walivyoona Bwana, kama kina Ezra walivyoona. Mungu tusaidie. Asante kwa ajili ya semina hii, tunajiweka mikononi mwako Baba. Najua utasema zaidi ya maneno haya, maana unayo mengi ya kusema na watoto wako. Ufahamu ukaingie katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakurudishia wewe heshima na utukufu kwa siku hii ya kwanza. Asante kwa sababu unatulinda sana. Asante kwa sababu kila mmoja hata kuwa na dharura yoyote Bwana, tunazifunga dharura katika jina la Yesu, tunafunga magonjwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utafanya. Heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, kabla hatujakaa, ninatamani twende sawasawa.